Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni mimi Karneni tena nimekuja. Nimekuja kwa uwanja wangu wa msururu wa maneno kulingana na mitingi iliyofanywa Lamu Mwanarafa hivi karibuni, imenipatia mawazo mengi kichwani kwangu, ndipo nikafikiria lazima nitoe klipu kuelezea, na kuelezea kwenyewe na hakika watu watafikiria haya maneno. Jambo la kwanza ni kuhusu mitingi yenyewe. Ilikuwa ni mitingi mizuri? Majibu naam. Mitingi ilikuwa ni mitingi ya maana sana. Watu wa Lamu nataka wajivunie, mitingi iliyofanywa ni mitingi ya maana sana. Mitingi yenyewe ya kusudiwa nini? Mitingi yenyewe ya kusudiwa kuweka watu pamoja, wanati wa Amu washikane, tupate kumtoa ule ambaye si mwanati nde, uongozi tupatie wenyewe wanati. Ndio mitingi iliyofanywa Lamu. Ina maana? Hayana maana? Ana maana sana. Mitingi mizuri, ni Mwenyezi Mungu aibarikie. Naomba Mungu aibarikie ile mitingi, iwe hivyo ilivyofanywa ndivyo itakavyokuwa. Je, kuna lakini? Baada ya ile mitingi kuna lakini? Ikifanywa mitingi ikiwa haina lakini, basi ni vizuri. Ikiwa iko na lakini, nataka kujua hii lakini. Lakini naiona mimi Karneni, baada ya ile mitingi kufanywa, nimekuja kutathmini yale maneno yaliyozungumzwa na watu walioko pale, wale watu viongozi walioko pale wote. Majority ya watu walioko pale ni wa ODM. Jambo la kwanza, majority of those people walikuwa wamekaa pale kwenye viti ni ODM, life member wa ODM. Ha? Kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, hilo ndilo neno kubwa, hilo ndilo neno kubwa kwetu sisi. Adui yetu mkubwa ni vyama. Nataka tuambie watu wa Amu, adui tulionao sasa yao sisi kupigana naye mkubwa ni vyama. Vyama, nenda katembea, angalia hivi vyama. Hakuna vyama vyetu, vyote ni vya wao. Na sisi tumejiandikisha life member wa chama, na mimi ni katika wale top katika kile chama. Je, nitakubaliwa mimi nimpe nafasi mtu mwingine chama kingine achukue? Fikira sana, fikira sana. Je, mimi hapa Lamu nasimama kwa chama hiki, nitakubali kumpatia nafasi mtu wa chama kile kingine opposition achukue nafasi hii? Those are the questions to be asked. Haya ndo maswali ya kujiuliza sisi. Tujiulize haya maswali. Niko tayari nimpatie ODM nafasi. Mimi niko nafasi ya kumpatia ODM. Mimi chama changu hakitaki. Kwa nini? Hiyo ndo swali litakuja. Manake mimi ni mtu fulani kwenye chama changu. Mimi ni mtu fulani kwenye chama changu. Ni lazima nipate mimi ili nipate kuweka nominated wengine. Hayo ndo maswali ya kujiuliza mengi. Kila mtu ajiulize haya maswali ya vyama ambayo sisi tuko navyo. Ukiangalia vile vyama baada sisi kuwa navyo, vyatusaidia nini sisi kama Wabajuni wa Lamu ama Wanati wa Amu? Hutusaidia nini vyama hivi?
Ikiwa wewe ni fulani wa chama hiko cha UDA, ni ODM, ni Wiper, sisi huku kwetu mashinani hutusaidia nini? Hayo ndio maswali nataka tuulize. Maana kule ninavyoona mimi kwa macho yangu haya maovu, uyangalia mazungumzo mazuri, kila simamao zungumza mazungumzo ya kumtoa nyoka pangoni. Waswahili husema hivyo. Baada ya mazungumzo yako ya kutoa nyoka pangoni. Mazuri. Tutashikana safari hili mpaka tushikane bwana, tuwatoe hawa Zikuyu. Ndivyo tunavyozungumza. Hatuwatoi hapa Amu. Kuwatoa kwenye viongozi. Nataka mtu anielewe. Uongozi sisi wenyewe tutukue uongozi wetu. Asije mtu kutoka nje atukue uongozi, makosa. Hakuna Mbajuni, hakuna Swahili hata mmoja aliyoko bara ambaye amechukua uongozi, hakuna. Mtu anaambia mmoja. Nilisikia Marubu akizungumza habari ya Muhindi Meru. Muhindi Meru ni mwanati. Ni mwanati kule. Je, wewe ni mwanati amu? Labda hili neno wanati mpaka sasa leo huwakera, hamuelelewi ni nini? Je, sisi Wabajuni, sisi wanati wa Amu, kweli tuko tayari yale mazungumzo tuliyozungumzwa kule na Sultani Sharifu kwamba tushikamane, tufanye hivi na hivi, wale kila anayesimama, kila anayesimama, kila anayesimama, tuwazungumza maneno ya kushikanisha watu pamoja. Tuko tayari? Tuko tayari kweli? Hebu nionyesheni mfano. Nionyesheni nyinyi mfano wetu tulifanya hapo zamani ama sasa yao kulikuwa na ule ghera, Wabajuni wana ghera, wakati wa Nzamilu, wakati wa Madhubuti, wakati hono, wakati hono. Nionyesheni moya ambao sisi tulifanya. Imefika hadi sasa tumeonyesha mfano na watu wa Somalia walikuya wakatuonyesha mifano ya aibu kwetu sisi, aibu. Wasomalia wakafanya mikutano Mkunguni Amu, sikuweko. Nikija tu nikaambiwa, mkutano bwana ulifanywa na Somalia ulifana. Walichanga pesa karibu milioni kadhaa. Wow. Kuchanga pesa. Kuchanga pesa katika mkutano. Sisi kweli tunaweza fanya hivyo kweli? Sisi wanati wa Amu tunaweza kufanya hivyo? Tufanye mkutano halafu tutoe pesa zetu tuchange? Sisi bila kupewa, bila mimi kupewa shilingi 500 sendi mitingini. Kweli urongo? Semina kama haikupikwa chakula ama hakupewa pesa mimi sendi. Ni kweli urongo? Leo kwafanywa mitingi na watu wasimama wachanga wao pesa, watafuta korido ya kulisha wanyama wao wa ng'ombe, watoa na pesa. Oh, aibu, aibu kwetu sisi, aibu kwetu sisi, aibu. Ametutia aibu, umetupaka mavi buso wetu kabisa. Yaani sisi twajidai ni waungwana sana, lakini hatuwezi kufanya jambo kama lilivyofanywa na hawa. Aibu. Hilo jambo kubwa limetuingilia. Mimi naona ni aibu. Sorry, pengine kwa watu wengine si aibu. Kwangu mimi naona ni aibu. Napenda kujizungumza mimi Karneni. Leo mitingi ilifanywa, imefaulu, haikufaulu, watu bado waendelea na mitingi na kampeni. Watu endelea na kampeni. Ninyi huku pigeni kelele zenu huku, tumefanya bwana, nataka watu washikane, tufanye yana yana, lakini watu waendelea na kampeni. Hakuna tufanye maendeleo sisi bwana. Sisi endelea na kampeni. 2027 ni nani atakayekutukua? Tuko tayari na watu watano wameshasimama. Watu watano washasimama, tuko tayari sisi kuwafanyia, kuwapa kura. Wao ambao si wanati, ambao si huwaita si wanati, wamesimama wangapi? Mmoja ama wawili. Na huyo wa pili amesimama ili iweje? Atamwatia mwenzake kila bali. Tutakayokosa sisi. Haya ndio mambo nayaona mimi Karneni.
Mpaka sasa. Ikiwa hatutanabahi kuyafikiria mambo yalivyo, bado kiti si chetu na ugavana pia hatuna. Au kina Mwarubu kina Nyani watachukua tena na tena na tena, na sisi tutakuwa tupigwa teke tupile mbali. Kuna mifano mimi huyaona, kuna mifano huona mimi. Mpeketoni ni mji wa juzi, ni wa juzi tu. Kenda Mpeketoni, tembea, angalia, angalia Mpeketoni kulivyo, kabro kulivyotiwa mataa yako yao, barabara huku na mataa huku na huku, soko lake imejengwa zuri, hapa kwa mfano yana yao. Nenda mii yetu ya zamani, nenda kwetu Rasidi, mji wa kifalme wa wafalme zamani, kina Istanbul yako pale. Nenda kaangalie, ni mji wa zamani. Nenda Pate, nenda Siyu, nenda Kiunga, uangalie miji ya kizamani iliyoko pale, angalia kuko vipi mpaka leo Dudumia. Wale hupaa juu, watu waliokuja hupaa juu, sisi tuliokuja wa zamani hurudi chini. Why? Kwa nini? Hamuoni tofauti? Hatuoni tofauti sisi? Jambo kubwa la kujiuliza, mgao wa pesa wa mbunge ule wa Lamu East na mbunge wa Lamu West hupewa tofauti? Mbona huku kuna maendeleo, maskuli hujengwa, ukiangalia skuli zao kuna glass, yani madirisha ya glass. Maskuli za primary madirisha ya glass. Naangalia kabro zimetiwa bembea ziko pale. Nenda katembee kwetu huko uangalie skuli zetu ziko vipi. Wao hupata pesa nyingi zaidi kushinda Lamu East ama ni vipi? Mimi sijaelewa bado. Nataka mtu anielezee mgao wa pesa wa hawa watu hupewa vipi? Ama mbunge wa huku kule kwetu sisi tuko na ubunge kuanzia hiyo miaka hiyo kina Madhubuti na Nzamiru na nani, na huku pia kulikuwa na hawa hawa kina Cheka kina nani kina Bujra walikuwa huku na kina Omar Shekue ama Matwalibu. Mbona kuko hivyo? Hatujui kugawanya zile pesa. Mimi wallahu alam sielewi, labda sijui, naona mambo yaendelea ambayo mimi siyaelewi. Nataka mtu anirevushe na mimi tafadhalini jamani. Kitu kikubwa kimenifanya mimi nizungumze leo ni kuhusu huu umoja wetu wa Wanati. Naomba uweko. Sioni vyama hapa. Atanambia nini mtu mwenye chama cha ODM ama mwenye chama cha UDA aje anambie mimi ni step down? Mimi sioni. Nataka viongozi hawa wanazungumza kwamba tu step tuwapatanishe watu wawe neutral, wasiwe na vyama, wasipendelee chama chochote. Huyo anaweza kuniongoza mimi, lakini ikiwa yeye ni mtu wa UDA ama ni Safina sijui ama sijui ni chama hiki sijui chama kile ama ni ODM ama hawezi kunambia mtu wa chama kingine step down, itakuwa haiwezekani. Mawazo yangu hawa ni mawazo yangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina mafupi lakini yana maana. Majibu kwa haraka tafadhalini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni mimi Karneni tena. Nimeona klipu moja hapa imenishangaza sana. Imenishangaza kwamba mazungumzo yanayozungumzwa hapa na wenzetu wa Kikuyu ya ajabu ajabu sana. Maneno ya kiajabu kabisa. Ningependa tumsikilize huyu Mkikuyu anayezungumza hapa. Sijui jina lake nani. Anazungumza kama mtu ambaye hana akili ama hakusoma, simuelewi. Kwa sababu Lamu Na nimezungumza haya maneno si mara moja, si mbili, si tatu. Lamu ni mji wa zamani sana kushinda hiyo Kenya yote, kushinda Nairobi, Kisumu, Nakuru, Eldoret. Hizo town unasikia kubwa kubwa sasa hivi Kenya, Lamu ni ya zamani zaidi. Kwanza nataka aelewe hivyo. Pili, ningependa aelewe Lamu vile anavyozungumza yeye kwamba sisi hapa ni Waarabu, tumetoka Arabuni, tumekuja hapa. Sisi hatukuja hapa kutoka Arabuni. No. Hapa ni kwetu. Hatukuja juzi. Hatuna date ya kuja hapa kwamba sisi tulikuja hapa mwaka fulani. Thousands of years ago, thousands, sisemi hundreds, nakwambia miaka elfu, maelfu ya miaka. Lamu iko, sisi tuko. Angalia nyinyi, miaka elfu mlikuwa wapi? Kama wewe wajua history, enda kaulizie miaka 1000 nyinyi mlikuwa wapi? Na utakuja kugundua Lamu iko na watu wako. Sijui kama umeelewa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, na hakika huelewi kwamba sisi Lamu hapa coast yote, kuanzia huko Mombasa mpaka kufika huku coast yote, sisi si Waarabu, ni Wanati wa hapa. Hili neno Wanati, nafikiri hili neno Wanati linawakera. Hili Wanati hamuelewi ni nini tukisema Wanati. Wananchi. Wanati manake ni wananchi wa hapa, sisi ni Wanati wa hapa. Ukisikia kitu Wanati ni wananchi wa hapa. Hii Wanati, mkisikia Wanati nyinyi mwaona kama kitu kipya tumelitoa. Si kipya. Ni neno ambalo tulitumia, ni lugha yetu. Kiswahili, sisi ni Waswahili. Hatuswahili, hatusomi skuli. Kiswahili si hatuendi skuli kusoma Kiswahili, kujua Kiswahili. Nikizaliwa mimi najua Kiswahili. Unasikia? Nyinyi hamjui Kiswahili mpaka msome. Tofauti yenu ndio hiyo. Kwa hivyo mimi ni Mwanati wa Lamu. Na mimi sikuja hapa juzi. Nilikuja hapa si mimi, si wazazi, si hao utakao kuwataja. Tumetawaliwa si wazungu, si Waarabu. Wewe umetaja Waarabu, Waarabu, Waarabu. Waarabu 19th century. Si tulitawaliwa na Portuguese. Mbona hutaki kuwataja? Kuna Waportuguese walitawala hapa kwa zaidi ya miaka 200. Ikajengwa majumba Fort Jesus. Hata ningependa watu waende tembee, tembee, tembeeni Mombasa, endeni Mombasa, hamkatazwi. Hamkatazwi tafadhali. Endeni Mombasa mkaangalie. Mtaona jumba kubwa liko baharini, inaitwa Fort Jesus. Halikujengwa na Waarabu. Lile jumba halikujengwa na Waarabu, walijengwa na wanani? Maportuguese, Wareno. Wacha nizungumze kwa Kiswahili, nafikiri itaeleweka hii Fort Jesus. Ngome ya Yesu. Inaitwa ngome ya Yesu. Fort Jesus maana yake ni ngome ya Yesu. Waarabu hawezi kujenga ngome ya Yesu. Ile ilikuwa ni ngome ya Yesu, ilijengwa na nani? Na Waportuguese. Sijui kama mnaelewa. Hebu msikilizeni huyo, haya mazungumzo anayozungumza, halafu uangalie na sisi tunavyozungumza. Ni nani anazungumza maneno ya kijingajinga kama haya? Hebu sikilizeni tafadhali, sitaki kuendelea.
Video tunaona kwa mitandao ya mzee mmoja Mswahili kule Lamu akihutubia Waswahili wenzake, sijui Waarabu, akitoa matamshi kama ya matisho kwa wale wa Kikuyu wetu ambao wanaishi saidi za Lamu. Huyu mzee na ni mtu ambaye anaonekana kama mzee wa heshima, mzee ambaye ni kiongozi wa kidini, na tumuone akienda hapo kutishia Wakenya akiambia sijui wa Kikuyu hawataruhusiwa kujihusisha katika uongozi.
Huko Lamu ambao ni kwao. Niambie huyo mzee na wale Waswahili wengine na yote ambaye ako na hiyo upuzi ya kufikiria Lamu ni yao. Lamu ni ya kila Mkenya ambaye anaishi huko, awe Mjaruo, awe Mpokomo, awe Mkikuyu, awe Mtaita ama awe Mswahili. Lamu ni ya kila mtu ambaye ako huko. Sheria ya nchi hii imeruhusu kila Mkenya to own property at any part of this country, na imelinda mali yake na imemlinda yeye pia. Let me tell those people, zile enzi za kutishia watu wetu na kuwahangaisha, hizo enzi zimepitwa na wakati. Na mtu atafikiria ati itafika 2027 aanze kusumbua watu wetu huko. Tunataka kuambia serikali, if you are not with these people who are threatening our Kikuyus in Lamu, ichukue hatua kali. Na niseme hivi, Lamu ni ya kila mtu ambaye amezaliwa huko. Hata mimi Kariuki Kiroga leo nikienda ninunue property huko, nikifikiria nitahamia Lamu, niko na right kisheria. And I want to tell those Arabs, hawa Wakikuyu ni wazuri walitoka hapa Mount Kenya. Nyinyi mmetoka nchi za mbali, Oman, Saudi Arabia na kwingineko, na mnakuja kuturushia maneno hapo. Tunataka kuambia wale Wakikuyu wako Lamu, they are in Lamu by right. They are in Lamu by right. Na kulingana na hiyo matamshi unasikia hapo ni kama mko na kampango fulani. Tuambie 2027 Wakikuyu Lamu watawania governor, wawanie women rep, senator, ubunge, wawanie MCAs na hakuna kitu mtafanya. Na tunataka kuambia serikali ilinde watu wetu huko Lamu, iwalinde saa hii na iwalinde hata wakati ya uchaguzi. Na mkiachilia watu wetu waguswe, sisi hatutakaa hapa madugu zetu na madada zetu wauawe. Hiyo Lamu tutatoshea sisi wote, tutatoshea huko kama serikali itashindwa kufanya.
Hebu sikizeni haya maneno. Ni maneno ya busara kweli? Ni maneno ya mtu mzima kweli? He? Huyu mtu anazungumza namna hii, yeye ako na right ya kuzungumza. Huyu anavyozungumza ako na right ya kuzungumza. Sisi tukisema hatuna right. Mazungumzo haya ni ya busara ya mtu mwenye akili. Haya mazungumzo anayozungumza huyu ya kwamba yeye atakuja hapa, atatawala hapa, ataleta watu wake hapa kwa nguvu. Haya ni maneno ya busara kweli? Ndugu zangu wa Lamu, wa Kenya kwa jumla, nataka serikali, huyu anasema serikali nataka iingilie, na sisi tunataka tuomba, na mimi naomba, tuomba serikali naye ichunguze watu kama hawa. Hawa ndio watu wabaya wa kuleta fitna katika hii mji wetu. Halafu tuchukiane. Sisi tumeoana na hawa wa Kikuyu, tumezaana na hawa wa Kikuyu wako hapa. Watu kama hawa kutoka huko kuja kutuletea maneno ya ufidhuli, maneno ya ujasusi, ya kuleta fitna hapa, tupigane, tufanye hivi na hivi, hawa watakaochukuliwa hatua. Naomba serikali watu kama hawa wachukuliwe hatua. Ikiwa nimeeleweka, nimeeleweka. Kama sikueleweka, tafadhalini ndugu zangu, mniulize maswali nitawajibu. Mimi nimeudhika na maneno ya mtu kama huyu, hayaingia akilini. Haya watu hawaelewi wanazungumza nini. Huyu ni nani? Yeye hajui Lamu iko wapi, yuko huko anazungumza maneno sampuli atakao yeye. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.